Namba tatu, ni tatizo gumu kwa sababu limelenga kukuondoa katika nafasi yako. Ni tatizo gumu kwa sababu limelenga kukuondoa katika nafasi yako. Kuna nafasi ambayo umekaa, Mungu amekuweka hapo. Ili tatizo limekuja sio kwa ajili ya kukuua, sio kwa ajili ya kukuaibisha, sio kwa ajili ya kukuangusha, ila ni kukuondoa kwenye nafasi ambayo umeketishwa. Unatakiwa kuondolewa kwenye nafasi ulioketi kama baba, unatakiwa kuondolewa kwenye nafasi kama mama, unatakiwa kuondolewa kwenye nafasi katika hiyo ofisi yako, unatakiwa kuondolewa kwenye nafasi katika uchumi ulionao, unatakiwa kuondolewa kwenye nafasi katika afya ulionayo. Hilo tatizo lilipokuja halitakuwa jepesi, litakuwa ni gumu. Gumu kwa wakati, kwa maeneo gani? Kwenye eneo la kukuondoa kwenye nafasi. Nafasi yako ni nafasi gani? Umewekwa wapi? Hilo tatizo kulivuka unahitaji neema ya kimungu. Adam alikuwa katika nafasi fulani, na shetani alipokuja tunaona anapitia mlango wa mbali, anazunguka, anaongea na mwanamke, mbona hilo tunda linafaa, halina shida, kwani Mungu amesemaje? Amna, alijua mkila mtafanana na yeye, na hivyo na hivyo. Hii scenario yote tunayoiona hapo, lengo ni kumuondoa mwanadamu kwenye nafasi. Lengo sio mwanadamu wale, lengo sio mwanadamu akosee tu kula, ni nafasi inapambaniwa. Na kwa sababu mwanadamu hakujua nafasi ndio inatafutwa, alifanya bila kujua. Na baadaye Mungu anapokuja haulizi umekula nini, anauliza uko wapi? Uko wapi? Mungu, wewe uliniweka katika bustani ya Eden. Ina maana hujui mapana ya bustani ya Eden, hujui nafasi ya bustani ya Eden, hujui kona zilizoko kwenye bustani ya Eden. Unaniulizaje niko wapi? Anauliza yuko wapi kwa sababu lengo sio kuwepo, lengo sio mahali alipokuwepo, lengo sio kujificha, lengo ni nafasi ambayo Mungu alimweka. Aliondoka. Mungu alimweka mwanadamu punde baada yake. Yani ilikuwa ikitoka Mungu anaingia mwanadamu, alafu anaingia malaika, alafu ndo vingine vinaendelea huku chini. Lakini baada ya Adamu kukosea, nafasi aliyokuwa nayo baada ya Mungu, ile nafasi iliondolewa. Alo, Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Ni tatizo gumu kwa sababu limelenga kukuondoa kwenye nafasi. Kama hilo tatizo limetumwa kukuondoa kwenye nafasi ulionayo, hilo tatizo ni gumu. Nikwambie tu kweli, hilo tatizo ni gumu. Na ndio maana wewe mwenyewe unapita mahali pagumu, kwa sababu lengo ni nini? Uondolewe kwenye nafasi. Na ukilegea, hakika unaondolewa kwenye hiyo nafasi. Unaondolewa. Yaani nakwambia ukweli, ukilegea unaondolewa kwenye hiyo nafasi. Lazima usimame, lazima umwambie Mungu hapana, hapa sitaondoka kwa sababu wewe ndio uliniweka. Kuna watu ambao tayari wameshaondoka, wanasema ya nini matatizo? Ya nini kutaka kuuana? Ya nini, bora niwaachie nafasi yao. Hukujua namna ya kupambana, ulimpa shetani ushindi. Halo? Uko uwanjani unapambana, unakaza, unacheza mechi, alafu unaona kama unashindwa kuhema, unasema ya nini nife, nakaa chini, utafungwa magoli 20. Bwana Yesu atusaidie. Naomba tuangalie Isaya 14, 13 hadi 15. Nadhani utakuwa mstari wetu wa mwisho kwa leo. Tutaendelea siku ya kesho, alafu tuingie kwenye maombi. Isaya 14, 13 hadi 15. Isaya 14, 13 hadi 15, maandiko yanasema, nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini. Katika pande za mwisho za kaskazini. Mstari wa 14, nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana naye aliye juu. Unaona? Nitafanana naye aliye juu. Lakini mstari wa 15 tunaambiwa, lakini utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho za shimo. Lakini utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho za shimo. Okay, anayesema moyoni mwake, huyu ni shetani. Anasema moyoni, anasema moyoni, hasemi mdomoni. Hautapata taarifa. Wewe utaona matendo yanaendelea.
Utaona utendaji unaendelea. Maandiko yanasema, nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni. Moyoni, hakusema kwa kinywa, hakusema mdomoni. Hizi taarifa zilikuwa ni taarifa za siri. Ndivyo ambavyo zimefanyika taarifa za siri ili kukuondoa katika nafasi. Kwenye hivyo vikao hukuhusishwa, kwenye hivyo vikao haukuwa sehemu. Wakapanga mipango yao, wewe unaona matokeo tu. Alisema moyoni mwake, alisema moyoni mwake, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa makutano katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana naye aliye juu, nitafanana naye aliye juu. Hamwezi mkawa juu wawili. Huyo anayeng'ang'ana kufanana na wewe lazima akuondoe wewe kwenye nafasi. Lengo au kipimo, anapima kuja kufanana na wewe. Akisha kuja kufanana na wewe, it means wewe unashuka chini, yeye anapanda. Lengo lake ni kupanda hapo juu. Hii roho ya shetani inasema nitapanda, nitaketi, nitakipandisha kiti changu juu kuliko nyota za mbinguni. Hiyo mipango ya kupanda juu imelenga kukuondoa wewe kwenye nafasi. Shetani alikuwa amelenga kumuondoa Mungu kwenye nafasi. Kuna vitu alivitamani. Alitamani sifa anazopewa Mungu ziende kwake. Alitamani mambo mazuri yote anayoyapata Mungu yaende kwake. Sio alitamani wagawane, alitamani yaje kwake. Na ndiyo maana akalenga kupandisha kiti chake juu. Hii kupandisha kiti juu, anamuondoa aliyekuwepo kwenye nafasi. Okay? Na ndivyo hivyo hii roho ya shetani itakapokuja kwenye maisha yako kukuondoa nafasi, mikakati itakayotumika ni hii hii. Atapandisha kiti chake. Atapandisha kiti chake. Na lengo ni kufanana na huyu aliye hapo top, kufanana na wewe ambaye uko hapo juu. Kinachoshughulikiwa hapo ni nafasi, na adui anapotaka kutushughulikia nafasi atatumia hii mbinu. Nami nitapaa kuliko vimo vya mawingu, nitafanana naye aliye juu. Basi hapo chukizo la uharibifu lilikuwa limeshasimama. Maandiko yanasema kwenye Isaya 14 mstari wa 15, lakini atashushwa, atashushwa, hatafika pale, atashushwa, lakini atashushwa mpaka kuzimu, atashushwa mpaka pande za mwisho za shimo. Hebu rudia haya maneno, kila anayetafuta nafasi yangu, sema kila anayetafuta nafasi yangu atashushwa, atashushwa, atashushwa mpaka kuzimu. Kila anayepambana kuitafuta nafasi yako ashushwe mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho za shimo, katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo jambo unalolipitia linakuwa gumu kwa sababu hii roho imeshaingia ndani ya mtu mwingine, anaitafuta nafasi yako, amelenga kukuondoa katika nafasi. Amelenga kukuondoa. Mkakati wake ni kukuondoa kwenye nafasi. Kwa hiyo kama hujaondoka kwenye nafasi, mambo yataendelea kuwa magumu. Hilo tatizo litaendelea kuwa gumu. Ni kweli kabisa, wewe ndo una finance maendeleo kwenye hilo eneo. Wewe ndo una finance mambo ya kiroho kwenye hilo kanisa. Sawa kabisa. Adui amelenga kupambana na nafasi yako, uondoke kwenye hiyo nafasi, usiweze tena kufanya mambo ya kiroho. Na ndio maana unapata changamoto, unajitahidi kuhakikisha mambo ya kimungu yanasimama, lakini uadui juu yako ni mkubwa, changamoto ni nyingi, mitego ni mingi, wanaokuchukia ni wengi. Shida sio chuki, shida ni nafasi. Hiyo nafasi unafika mahali unasema kwani lazima nifanye mimi? Mungu atainua mtu mwingine. Mungu hataki watu wanaokata tamaa namna hiyo. Anataka watu ambao wanaweza kusimama mpaka kuona kile cha kimungu kimetokea. Maandiko yanasema hamjafanya vita bado kiasi cha kumwaga damu. Hamjafanya vita. Pale ambapo unahitaji Mungu asimame, lazima usiuzuie upanga wako kumwaga damu katika ulimwengu wa roho. Maandiko yanasema na alaaniwe auzuiaye upanga wake kumwaga damu, alaaniwe. Lazima uutumie upanga ambao ni neno la Mungu katika ulimwengu wa roho kuhakikisha ya kwamba unapata kile ambacho unatakiwa kukipata, unapata kile ambacho ulistahili kukipata. Natamani tuingie kwenye maombi. Ni kweli una matatizo magumu, ni kweli kuna changamoto ngumu. Nadhani kesho Mungu atatupa neema. Kesho siku ya Jumanne tutaendelea mpaka tutakapofika siku ya Ijumaa. Kuna hatua ambayo utakuwa umeipiga kwenye maisha yako na utamuona Bwana waziwazi. Basi natamani tuingie kwenye maombi kwa hatua hii ya kwanza, kwa utangulizi huu ambao nimeuweka mbele yako.